Mambo vipi mdau wa G Hamasa, kijiwe namba moja cha simulizi zinazochoma moyo na uchambuzi wa kina. Leo tunashusha mwendelezo mzito, kaa tayari. Lakini kabla hatujazama kwenye dhoruba hii, kama wewe ni mpenzi wa simulizi kali, bonyeza alama ya follow kama uko TikTok, na kama uko YouTube, subscribe sasa hivi na uwashe kengele ya taarifa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu. Simulizi yetu inaanza na upande wa pili wa sarafu, Yusuf na Zeliha. Wawili hawa licha ya kupitia magumu, wanaanza kuona mwanga wa matumaini. Yusuf amefanikiwa kupata nyumba ya chumba kimoja, ndogo lakini yenye upendo. Anamfariji Zeliha akimwambia, maisha ya mwanzo ni magumu, lakini tukiwa pamoja kila kitu kitawezekana. Zeliha akiwa na hofu ya usalama wa mtoto wao tumboni, anaguswa na juhudi za Yusuf. Ni taswira ya mapenzi ya kweli katikati ya dharuba. Je, unadhani Yusuf na Zeliha wataweza kusimama peke yao bila msaada wa familia? Shusha komenti yako hapo chini. Wakati huo huo, kule kwenye jumba la Alaz, hali si shwari. Pervin akiwa na ghadhabu anamlalamikia Devran. Mkeo anakimbizana na ndugu zake wakati sisi tunahangaika kusimamia heshima ya ukoo. Devran anajikuta njia panda akijaribu kumlinda Azize. Azize naye amevunjika moyo, anahisi kila anachofanya kwa ajili ya wadogo zake hakithaminiwi. Akiwa na maumivu ya moyo, Azize anafanya kosa kubwa. Anaanza kunywa pombe ili kusahau machungu yake. Pervin anamkuta Azize akiwa amelewa chakari nje ya jumba, akicheka na kulia kwa wakati mmoja. Badala ya kumfariji, Pervin anaanza kumshambulia kwa maneno. Wewe ni mwanamke gani? Hata mtoto umeshindwa kunipa. Ungezaa mtoto sasa hivi, ungekuwa unamkumbatia mwanao badala ya mdoli huu wa kitambaa. Azizi akiwa hajitambui vizuri, anamjibu kwa dharau. Wewe ulizaa watoto lakini yupi kati yao ana furaha? Unajiita mama bora wakati watoto wako wote wanaishi kwa hofu. Hapo ndipo balaa linapotokea. Azizi anajaribu kuingia kwenye gari akiwa amelewa. Pervin anajaribu kumzuia, lakini katika vuta ni kuvute hiyo, Azizi anawasha gari na kumgonga Pervin. Sauti ya mfupa kuvunjika inasikika na Pervin anaanguka chini akipiga kelele, mkono wangu, mkono wangu umekatika. Gulsum anaishuhudia tukio lote la mbali, akiona jinsi adui zake wanavyoanza kuangamizana wenyewe. Kama unaona Azizi amechoka na dhihaka za Pervin, gonga like video hii sasa hivi. Upande wa pili, nyumbani kwa kina Azize, hali ni ya kivita. Mama yake Azizi amerejea nyumbani na nguvu, akidai kuwa hiyo ni nyumba yake na hakuna wa kumtoa. Sema, mwanangu Jemu amekosa kwa sababu ya Azize, sitaruhusu Azize achukue kila kitu changu. Wadogo zake Azize wamebaki na hofu, hawajui wasimame upande gani kati ya mama yao aliyepata machungu na dada yao aliyepigania maisha yao yote. Je, Pervin atapona au kilema hiki kitakuwa ndio mwanzo wa Azize kufukuzwa kwenye jumba la Alaz? Gulsum atatumia vipi siri ya Azize kumgonga Pervin? Na je, Yusuf ataiweza milima ya maisha mapya bila msaada wa Devran? Usibaki nyuma mdau. Hakikisha una share video hii na rafiki zako wanaopenda drama hizi. Pia, kama bado hujafanya hivyo, subscribe YouTube channel yetu na follow account yetu ya TikTok sasa hivi ili usipitwe na sehemu inayofuata ambayo itakuwa na mlipuko mkubwa zaidi. Hapa ni G Hamasa. Mpaka wakati mwingine, asanteni.